Kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Naomba tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, ninamshukuru Mungu sana kuwepo mahali hapa. Ya, hebu tupungiane kwanza mikono namna hii. Namna hii. Asante sana. Nianze kusema shukrani kwa ajili ya baba mchungaji. Mungu akubariki sana baba. Barikiwe sana kwa kazi njema unaendelea kusimama mahali hapa kwa zamu kwa kipindi ambacho umepewa. Wanakwaya, Mungu awabariki sana kwaya zote. Ya, nimeona hapa Buhongwa na mmenitamanisha. Kipindi kile nawekewa mikono niliwatamani kwamba muwepo. Sasa haya mambo siyangekuwa kule. Kama ingekuwa tunapigana faili kwa sababu tuko kwa Kristo tunasameheana. Kumbe mlinificha vitu vikubwa na vizuri. Mungu awabariki sana. Ndugu zangu Wakristo wenzangu, ninaitwa Mchungaji Rafaeli Tungi Zabroni Shilumi. Ni mwalimu katika chuo chetu cha Malimbe. Kwa neema ya Mungu ninakaimu pale ukuu wa kile chuo. Ninamshukuru sana Mungu kwa siku ya leo ambayo ni njema, kwamba tukutane mahali hapa. Siku inaitwa Malimbe Day. Wangapi wameitamani kuisikia siku hii na kufanya kazi kwenye siku hii? Hebu tupungiane mikono. Mungu awabariki. Kwanza ni kabla sijaizungumza hapo ili tuendelee hapa, niseme hivi. Malimbe ni eneo zuri kwa wanafunzi. Niombe kama kuna watu hapo wanatamani kwenda kujifunza Bible ili wamtumikie Mungu, karibuni sana. Ni eneo zuri la kujifunza kabisa. Ndiyo maana mmeona kuna mama mmoja hapa, nikasikia mchungaji anaongezea anasema hata wazee wanaenda. Sasa ukiona, si Biblia inasema vyema, uzuri wa mzee ni kichwa chenye mvi. Sasa ukiona na wazee wapo pale, ujue mambo yako sawa. Angelienda akiona mambo sio sawa angetoka. Lakini Malimbe ni chuo ambacho kimo ndani ya jimbo letu la Butimba na mwenyekiti wake ndiye huyu baba. Kwa hiyo mimi niko chini ya mtumishi wa Mungu kwa sababu ndiye mwenyekiti wa jimbo hili. Ni cha kwake. Mimi tu ni mtu niliyetoka maeneo ya Shishani. Wangapi ambao wanapajua huko Ndagalu? Mimi nimetoka hapo Ndagalu hapo. Kwa kipindi hiki niko pale. Sasa uwepo wangu pale, ninatamani mambo yaliyoko pale na mimi niweze kusimama na wapendwa wengine kwa ajili ya kukifanya chuo kile kinaonekana cha mjini mjini, kwa sababu tayari ni chuo kilichoko jijini. Sasa sisi sote tukisema inawezekana, tuna uwezo wa kubadilisha mazingira, tuna uwezo wa kufanya mambo yakawa vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Niombe sasa tufike kwa neno na mambo mengine yatafanyika, nikiamini kwamba kila mmoja ana kusudi thabiti na jema siku ya leo, kwamba ataenda kufanya kazi kwa sababu ya kile chuo. Mpendwa wangu, sio changu, sio cha huyu baba, sio cha nani, ni chuo cha AICT. Kikiwa kimeonekana ovyo ovyo, kikisemwa wa AIC walishashindwa, ni pamoja na wewe umo. Haleluya. Sasa ni lazima kusema sisi sio wanyonge namna hiyo. Ni lazima tubadilishe mazingira na kwa wakati. Baba huyu ni baba wa mke mmoja halafu na watoto wanne. Sasa tusiwe tunajiuliza sana, Aliondoka ondokaje huyu baba akusema neno? Na watoto wale majina yao yanafanana sana. Wa kwanza anaitwa Praise, wa pili anaitwa Precious, wa tatu ni Prince, wa nne ni Priska. Kwa hiyo P P P P. Kwa hiyo yanafanana ambavyo ilikuwa. Ngoja tusome sasa ule mstari wa 17 na hata mstari ule wa 18. Kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ilivyo hali ya ukiwa, na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu, ili tusiwe shutumu tena. Nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu alivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno ya mfalme aliyoniambia. Nao wakasema, haya, na tuondoke tukajenge. Basi wakaitia mikono yao nguvu kwa kazi hiyo njema. Tuombe. Baba Mungu uliye mwingi wa rehema, mwaminifu, mwenye uweza, mwenye nguvu, mwenye upendo, Mungu mwenye kutujali sisi sote tunapokuomba. Sante sana kwa sababu ya wakati mzuri ambao Bwana tunasimama mbele zako kusema neno lako, na neno hili Bwana tunaomba Roho wako Mtakatifu na tusaidie na tuhudumie. Neno hili likatujenge, likatutie nguvu, likatuimarishe, ili katika neno hili Bwana tupate kuona baraka zako zikimiminika juu yetu, tupate kuona vibali vya mambo mbalimbali tunapokuomba, kwa sababu ndani yetu tumejawa na neno lako la uzima. Neema yako Kristo na iwe juu yetu kwa kila moja moja, na utubariki sawa sawa na fadhili zako. Neno hili likatutie nguvu, likatufariji, likatuonekanie, likatubariki sawa sawa na fadhili zako. Tunaomba haya katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amina. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Watumishi wa Mungu, tunatamani tuone namna gani ambavyo tunaweza tukaona hatua ambazo ni tatu za msingi ambazo ziliwezesha ujenzi wa ukuta ule wa Yerusalemu. Katika hizo tutajifunza hizo hizo hatua, tukizitumia hakika tunaweza tukajenga chuo chetu cha Malimbe, na vile vile tunaweza tukajenga tena namna nyingine ya makanisa yetu. Niwapongeze watumishi wa Mungu. Wakati huu nauona ni kama wakati huu katika kanisa la AICT. Sidhani kwa miaka 7-8 nyuma, Mchungaji Kasheto, kama mahali hapa mlikuwa namna hii. Inawezekana ni miaka hivi ya karibuni. Sasa na maeneo mengi ukienda sasa hivi ukafika kama Magu, naona wametandika kanisa hatari sana. Kwa hiyo maana hata hicho kipindi wa kwanza aliyeenda Yerusalemu alikuwa ni Ezra, kwa sababu ya kwenda kujenga hekalu. Yeye hakufanikiwa kufikia kwenye ukuta. Sasa kama wachungaji wanaoweza kutengenezwa kwenye makanisa, kwenye vyuo vyetu, wanatoka kwenye vyuo vilivyochakaa alafu wanakuja wanahudumu maeneo mazuri kama haya, hivi kweli itafaa? Haitowezekana. Ni lazima watoke mazingira mazuri waje wahudumu pazuri. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia mahali hapa sasa anabainisha vitu vitatu vya msingi katika mistari hii. Hatua tatu za kwanza huko juu ni zile za kwanza ni kusikia taarifa, akaingia maombi. Hiyo ilikuwa hatua ya kwanza ya juu. Hatua ya pili aliyoifanya ni kwamba ni kwenda mbele za mfalme kuomba kibali ili aruhusiwe kwenda, na hatua ya tatu ilikuwa ni kufika lile eneo na kulikagua. Akalizungukia eneo, Akitaka kujua. Hizo zilikuwa ni hatua za awali tatu. Sasa tunataka tuone zile hatua za pili tatu ambazo ziliwezesha ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Hizi tuzitumie katika kujenga vyuo vyetu na hasa chuo chetu kilichoko mahali hapa Malimbe, ambacho ni jirani kabisa kwenu, ambacho ni cha kwenu, na hata tunaposema cha AICT, lakini tunasema mmiliki wake ni nani? Dayosisi ya Mwanza. Tunaporudi sana kipo jimbo gani? Tunasema jimbo la Butimba. Kwa hiyo kila mmoja anasema ni chuo changu, kila mmoja aseme ni chuo changu. Bwana Yesu asifiwe. Hatua hizo tatu, hatua ya kwanza ambayo inaainishwa hapa katika ule mstari wa 17 inasema, kisha nikawaambia, mnaona hali hii dhaifu tulionayo, jinsi Yerusalemu ulivyo hali ya ukiwa na malango yake yalivyoteketezwa kwa moto. Mpaka pale tunaweza tukapata kitu kinasema, kitu cha kwanza, Nehemia alikuwa tayari ameshabaini mahitaji yanayotakiwa kwenda kufanya project hiyo ya ujenzi wa ukuta. Alikuwa tayari amebaini, ndiyo maana anajiridhisha moja kwa moja kuambia, mnaona hii hali tuliyonayo. Maana yake tayari alikuwa ameona wapi panahitaji ujenzi, wapi panahitaji nini, na ili gharama zipate kujulikana ni lazima kubaini mahitaji yote. Nehemia anawaeleza habari hizo ya kwamba tunayo mahitaji, hata ninyi mnaona hali iliyopo Yerusalemu sio njema. Watu wamemsikiliza Nehemia akielezea hayo mambo. Kwa nini sasa anazungumza hayo? Kwa kujua vile uharibifu uliopo, anaeleza bayana, anaeleza kwa kuona ukubwa wa ile kazi iliyopo. Na ndiyo maana tunaweza tukaona katikati yetu Malimbe Day tulikwisha kubaini mahitaji yaliyopo katika chuo pia. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawasawa na mtumishi wa Mungu alipofika lile eneo. Haiwezekani kama Malimbe Day ya kuwezesha tu chuo halafu hatujabaini mahitaji. Mahitaji yako bayana kwamba tuwe na mifuko kama 50 hivi, lazima tuwe kama na tofali 200, tuwe na madirisha ambayo ni 15 kwa 1,510,000, tuwe na milango mitatu ambayo maana yake ndiyo hayo yanayohitajika. Nehemia anawaeleza habari za yale yanayohitajika katika eneo, kwa sababu tayari amefanya survey, tayari amezunguka lile eneo, ameona, na sio kwa kuletewa taarifa tena. Baada ya kuisha kupewa taarifa, Nehemia anaona unaweza ukapewa taarifa zisizo rasmi, lazima niende mwenyewe nikajiridhishe. Kienda katika hiyo Nehemia mstari wa 14, 15, 16 huko juu, unaweza ukaona namna ambavyo alikuwa akienda peke yake, anazunguka lile eneo kutaka kujua nini kinachohitajika. Mimi nikiamini kwamba hata jambo letu, hata wachungaji walifika lile eneo wakaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ndio maana ikawa sasa ni kusema Malimbe Day, kwa sababu wote viongozi basi wamekwisha kujiridhisha ni kweli tunahitaji chuo chetu kukiboresha. Sasa Nehemia anaingia kwa namna hiyo kwamba lazima awe specific na vitu vilivyopo. Hakuzungumza habari ya hekalu, alizungumza habari ya malango, akazungumza habari ya ukuta, akazungumza hali ya watu ndani yake. Hayo ndiyo aliyoyabaini ambayo yalipaswa gharama kwa ajili ya ujenzi wakati huo. Jambo la pili au hatua ya pili, baada ya kushakuwa amekwisha kueleza bayana mahitaji, hatua ya pili ilikuwa ni kuhamasisha kwa watu wote katika kazi hiyo. Haleluya!
Haleluya! Nehemia anawahamasisha watu kwa ajili ya kazi hiyo, akiwaeleza wazi habari zilizopo. Tukiangalia ule mstari wa 17b, inasema haya, na tujenge tena ukuta wa Yerusalemu ili tusiwe shutumu tena. Anawaeleza mambo ya msingi, akiwatia nguvu, akiwaeleza namna ambavyo hatua inayofuata kwamba twende tukasimamishe ukuta sasa, maana tayari mmekwisha kuona mapungufu, mmekwisha kuona mahitaji, na sasa kinachotakiwa ni tuingie katika ujenzi. Baada ya kuwa ameeleza project yake imeweka kwa kila mtu, anawaeleza sasa waende wakasimamishe ukuta, akiwaeleza namna gani. Anawaeleza ukuta huo namba moja, katika ile hali ilivyo, wapendwa wangu, imekuwa ni aibu katika taifa letu, imekuwa aibu kwa watu wa Mungu. Sisi ni watu wa Mungu. Imekuwa shutumu, maana yake imekuwa aibu. Watu wanazungumzia habari hiyo, wanasema yuko wapi Mungu wao? Mbona ukuta uko namna hii? Mbona malango yameshachomwa moto? Mungu wao yuko wapi? Nehemia anawaeleza sasa na kuwatia moyo kwamba twendeni tukasimamisha tena ukuta, akiwaambia tena kwa kuwatia moyo ya kwamba wale msiogope kwa neno liwalo lote, kwa sababu ninajua mkono wa Bwana ulivyonisaidia mimi kusimama mbele za mfalme, na hata akanipa ruhusa, na hata akanipa na watu wa kuja nao. Anaeleza wala sio jambo la kuogopa, maana baada ya kuelezwa, inawezekana gharama hizi tunapozungumza hata sisi habari ya Malimbe, kuna mtu mwingine anaweza akawaza hizi gharama zote hizi hivi kweli? Lakini nikwambie mpendo wangu ni kwamba wala usiogope, mkono wa Bwana hautapungua juu yetu. Bwana atasimama na sisi kwa kila hatua, na lile utakalolitenda Bwana atakubariki maradufu. Haleluya! Sijawahi kusikia mtu aliyefanya kazi ya Mungu akapungukiwa. Mtu yoyote aliyefanya kazi ya Mungu huwa anabarikiwa katika mambo mengi. Unaweza usione kubarikiwa kwa hela, lakini ukawa na uzima katika familia yako. Usiwe na muda mwingi sana wa kupeleka wagonjwa hospitali. Inawezekana kwamba Mungu akakubariki katika engo nyingine, ukawa na kibali cha namna. Hakuna mambo ya ovyo ovyo yanayoweza kukuja katika mji wako. Sasa Mungu ana uwezo wa kutenda mambo makubwa. Namna hivi tulivyo ni kwa sababu ya mkono wa Bwana. Nehemia anawatia moyo akiwapa ujasiri ya kwamba hawapaswi kuogopa kwa neno liwalo lote, kwa sababu mimi mwenyewe ninajua Bwana alivyonisaidia. Tunamuona Nehemia hakuja kwamba Nehemia kama watu wengi wanaosafiri. Ninaamini hata mahali hapa Buhongwa mnao watu ambao wako nje na eneo la Buhongwa. Hawa watu huwa wana fedha. Wakati mwingine mnapoingia kwenye shughuli za ujenzi na nini, inawezekana mkasema kuna mtu wetu yuko Marekani, mnaandika email kwa ajili yake. Lakini Nehemia hakuja na fedha, alikuja na hamasa hiyo tu, na hilo ndilo alijua kwamba katika hilo inawezekana. Na unaweza ukaona kwa mbele familia zilizokuwa Yerusalemu, hizo ndizo ziliamua kujenga ukuta, zikaamua kutoa gharama. Kumbe nini kilichopaswa pale? Pale kilichopaswa ni kuhamasisha. Ndiyo maana Nehemia anaenda kuwahamasisha. Kazi walikuwa tayari, walikuwa na uwezo wa kujenga ukuta, lakini nani asimame kwa ajili yao? Nehemia anasimama na kuwatia moyo na kuwatia nguvu kwamba hii ni possible, inawezekana. Haleluya. Nayo yaliyoshindikana, amini kwamba kwa Bwana inawezekana. Haijalishi unavyopita kwenye hali ngumu, amini na mimi nikutie moyo tu mpendwa, inawezekana, kwa sababu Bwana akiwa upande wako, basi ni nani aliye juu yako? Unajua sisi wapendwa wangu tunafanana sana na mtu ambaye anaishi katika familia tajiri hivi yenye magari, lakini hajafikia muda wa kuyamiliki magari.
Kwa hiyo wako wafanyakazi wengi wanaokuja wanayatumia magari yale, halafu yeye wakati mwingine akikutwa hata anachezea chezea kwenye steering pale na bakora juu, lakini wakija wale watumiaji wa kawaida ambao wameajiriwa, na kila mmoja tena huwa anasema hii ni gari yangu, na huyo mtoto mdogo asemi gari yake. Lakini nikwambie hivi, yule mtoto boss wa wale madereva anamthamini kuliko wale madereva, anawathamini kwa ajili ya kazi zao. Nikwambie, akisikia dereva ameanguka na mtoto ameanguka, anaanza na mtoto kwanza, ndipo anarudi kwa dereva. Haleluya! Sijui mnanielewa. Unaweza ukapungukiwa kitu, lakini jua mkono wa Bwana uko juu yako. Mungu hayuko mbali na wewe, haijalishi katika hali unayofikiria, maana Mungu ni baba yako, yuko pamoja na wewe. Mungu ni baba yangu, haijalishi ninavyojiona unyonge, kama ninakwenda sawasawa na Mungu, nikwambie mimi ni maradufu kuliko mtu ambaye hamjui Mungu. Nehemia anawatia moyo. Nehemia anajaribu kuwahamasisha waone kwamba kwanza hili jambo ni la kwetu, linawezekana. Na mimi ninawahamasisha wapendwa wangu kwa ajili ya wapi? Ya Malimbe, ni chuo chetu. Hali iliyoko pale tujitahidi tusimame ili siwe shutumu tena. Unajua mkabala wake tu hapa tuna chuo kikubwa cha St. Augustine. Watu wanapopita pale, wanapofika kurudi kufika kwenye chuo kinachoitwa cha AIC, wanaanza kuona kanisa la AIC ni kubwa, lina uwezo. Kwa nini halijaboresha mazingira? Kwa nini kazi njema ile wanashindwa kuitendea kazi? Lakini watu wanaotoka kwenye vyuo hivi wanakuwa very essential katika kanisa. Ndiyo maana hapa nimeona shuhuda nyingi watu wakisimama wakizungumza kwa baba mchungaji. Lakini nikwambie, hawa watumishi wa Mungu wana maandalizi yao huwa sio simple tunavyofikiria. Nakumbuka pia hata mimi nikiwa chuoni, sio simple tunavyofikiria. Kwa hiyo sasa, ili iwe simple, ni lazima tuone watu wanaokuja kutupa neno, wanaokuja kutenda kazi kwetu, hata pengine hatukuwahi kutoa gharama juu yao. Kuna mazingira walioyapita sio mazuri. Tuanze kuyakumbuka yale mazingira waliotengenezewa. Mazingira hayo ni ya msingi sana. Tuanze kuyaboresha yale mazingira sisi sote. Nikwambie, Mungu atakubariki kwa sababu popote atakapohubiri mwinjilisti kutoka Malimbe, wewe utakuwa nyuma yake japokuwa hautaonekana. Kwa nini? Ni kwa sababu mazingira yale wewe pia ulihusika kuyaboresha. Wewe pia ulihusika kuyatengeneza yawe rafiki kati ya kujifunza kwake. Ninaamini siku ya leo katikati ya eneo lote la jimbo hili, naamini tunaenda kufanya mambo makubwa kama vile walivyofanya watu wa Israeli baada ya Nehemia kusimama na kusema haya, twende tukajenge tena ukuta. Na leo tunasema twende tukajenge tena chuo chetu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kwa sauti hiyo hiyo twende wote kwa pamoja, twende tukajenge chuo chetu. Kila mmoja ni cha kwake. Jambo la tatu, hatua ya kwanza tumesema Nehemia alibaini mahitaji. Hatua ya pili, Nehemia alihamasisha watu wote, lakini katikati ya watu wote walikuwemo watu wagumu kama vile akina Geshemu, kama vile akina Sanbalati pamoja na mtumishi wake. Hao ni watu, kwa lugha nyepesi, ukimwona Sanbalati na mtumishi wake, maana yake huyu jamaa kwanza alikuwa na fedha, lakini yeye alikuwa against na ujenzi wa ukuta. Inawezekana familia zilizosimama kwenye ujenzi wa ukuta ni za kawaida sana. Kwa nini? Ni kwa sababu ni watu waliokuwa na hofu ya Mungu. Lakini Sanbalati yeye na kundi lake, kazi yake ilikuwa ni kuzuia kazi hiyo. Na nikwambie, unapoendelea kusoma, mwisho wao haukuwa mzuri sana. Nehemia aliyoyanena huko mwishoni sio mazuri sana. Kwa nini? Walienda kinyume na Bwana, lakini walioenda sawasawa na Bwana, mambo hatujaona popote paliposemwa ni ovyo.
Na kipindi hicho kilikuwa ni kipindi kizuri kwa wana wa Israeli na kutoka utumwani sasa, maana baada ya huo muda Nehemia anapita katika maandiko, unapoona kwa juu, anamkumbusha Bwana kwamba hiki ndicho kipindi Bwana ambacho kumbuka neno ulilonena huko nyuma, anamkumbusha. Na sisi ni watumishi wa Mungu, wakati huu ni lazima tumkumbushe Bwana kwa habari ya watu wake kwamba yeye yupo pamoja na sisi, mkono wa Bwana hautapungua kwetu. Jambo alilofanya Nehemia sasa, iliyofanyika katika kitabu hiki, katika mistari hii, hatua hiyo ilikuwa ni watu kuhamasika sasa. Ile ilikuwa ni kuhamasisha. Sasa hapa ni kwamba kuhamasika kwa watu wa Mungu, wakahamasika wenyewe kwa vinywa vyao. Sasa wanasema haya, twendeni tukaujenge ukuta, haya twendeni. Watu wametiwa nguvu, watu wamesikia ndani yao kwamba kuna amani ya kufanya hii kazi. Ameelezea Nehemia, wamemuelewa, na sasa wanaanza kuona Nehemia kwanza ana shauku kubwa, halafu alikotoka amekuja na amewaeleza namna ambavyo wanapaswa kuondokana na ile hofu, bali wajitie nguvu ya kwamba inawezekana. Na watu wakasema, wakaitikia, haya twendeni. Kwa kuitikia kwa mwitikio mkubwa, wakasema twendeni. Wako tayari kwenda kuitenda kazi ya Mungu. Ninaamini mimi na wewe, kila mmoja yuko tayari kusema twendeni tukajenge, twendeni tukamalizie kazi, twendeni tukafanye jambo hili ili pawe rafiki katika eneo. Chuo chetu ni kizuri, tukishindwa kukitengeneza tunaweza tukawa tunaona hata watoto wenu wapendwa wangu mahali hapa, anataka chuo, anasema niende Bulima, niende Katunguru, kwa sababu anakijua kinavyoonekana. Lakini nikwambie, kinachohitajika ni maboresho ya nje, maboresho ya ndani kiko vizuri. Walimu wanafundisha neno na wanafunzi wakitoka pale wameiva. Sasa ni lazima tukiboreshe kifanane. Asante kwa sababu mambo ya ndani yako vizuri. Sasa tunarudi hata mambo ya nje. Ni kweli gari unaweza ukaanza kutengeneza kuboresha injini kabla hujapaka rangi, lakini ukishaliboresha injini ukalipaka na rangi litafaa sana. Na sasa tunapaswa sasa kuing'arisha chuo chetu kikae sawasawa, kila mmoja aseme twendeni tukakijenge chuo kama vile walivyohamasishwa wakahamasika, na kila mmoja akawa yuko tayari kwa kazi hiyo njema. Haleluya, haleluya. Sasa walipohamasika, nini naenda kufanya? Lazima uanze kufikiri kwamba ninataka niteke baraka za Bwana mahali hapa, nishike mahali gani ili nimguse Bwana sadaka yangu kwa ajili ya chuo. Maana kuna wakati watazungumza yale madarasa tunatamani yamalizike, watazungumza Malimbe Day ilipofanyika watu walifanya 1 2 3, maana lazima hata takwimu zionekane. Ilipoelezwa kanisa ambalo tunaweza tukaita mama au baba, kwa sababu baba mwenyekiti wa jimbo yuko hapa, lilifanya nini kwa ajili ya kile chuo, wataona kanisa mengine yalifanya nini, na kuna wengine watatiwa moyo kutengeneza sehemu nyingine. Tunamshukuru Mungu hata hapo kilipo kuna watu walifanya kazi. Hebu na mimi naomba wakati huu wapendwa wangu, tutiane nguvu tukafanye kazi kubwa, maana hata ukuta wa Yerusalemu ulipoanguka, ujue kwamba Sulemani alikuwa ameujenga, alikuwa amefanya mambo yalikuwa mazuri. Sasa yalibomoka, yakaharibika, yakawa magofu, wanaenda kulijenga tena. Kweli kwa kizungu tungesema kulibuild. Hivyo hivyo kulijenga, yani wanaenda kujenga tena. Ina maana wanaenda tena kutengeneza mazingira ikae katika hadhi ile ile ya kwanza. Nikwambie mpendwa wangu, sadaka yako kwa ajili ya jambo hili Bwana hatakuacha hivi hivi. Bwana hatakuacha hivi hivi. Unajua iko hivi. Unaweza ukashangaa kuna mtu huwa anagombea, narudi kwenye watu wa siasa tu wa kawaida. Anagombea, hatumii hongo hongo zake hivi, lakini huwa anavuka. Kwa nini? Ana waombeaji wengi. Akipita akifanya jambo mahali fulani, kwa mfano akaja kwenye kanisa hapa akaabudu, siku ya siku anaacha mifuko kadhaa ya theluji, mna ujenzi fulani, unafikiri mnapoingia maombi si lazima kuna mmoja kati ya hao atakumbuka, hata kama alijenga tu sehemu akaboresha. Baba, tunamkumbuka fulani, mheshimiwa alifanya jambo kubwa, simama pamoja naye. Hata kama haombi yeye, wapo watu wanaoshikilia mikono yake isichoke. Wapo watu wataendelea kusimama naye kwa sababu iko kazi inanena juu yake. Kwani Dorcas ilikuwaje? Si ni zile kazi zake tu zilinena. Wale wamama, japokuwa wanaonekana amekufa, lakini wale wamama wanaanza kuomba kwa ajili ya hizo. Unafikiri namna gani kama kile chuo kitakaa vizuri? Kama kile chuo kitakaa vizuri, maombi ya wanachuo watakuwa na lisishana kusema jimbo la Butimba lilifanya mambo makubwa. Hii ndiyo hali inayoonekana. Hebu tupungiane mikono nione kama tuna amani. Tunayo amani. Mungu natubariki sana. Mungu natubariki sana. Katika neema ya niombe tusimame. Okolewa nilipotea. Bwana Mungu, ninaomba baraka zako ziendelee kuwa pamoja nao. Bwana, kuendelea na utumishi. Bwana, uendelee kunena vyema juu yao, ili madhabahu yako e Bwana ikatangazwe namna ambavyo wewe upendavyo, maana ni kazi yako Bwana unaitenda na kuitimiliza. Ninaamini yote haya yatatimia kwa sababu tumeomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Bwana, na wote tuseme amina. Amen. Mungu natubariki.
Naam, mtazamaji wa Inland TV, karibu katika ibada na nipo na mwanakwaya wa Buhongwa Kwaya. Leo walikuwa na jambo lao kwa habari ya shukurani. Leo walikuwa wamejiandaa kwa ajili ya kutoa shukurani. Kuna namna nzuri ambayo wameitengeneza, hata mavazi yao wanasema old school, yani tulikotoka pia, na wamevaa mavazi ya kizamani. Kwa kweli imekuwa ni nzuri. Labda tupate mawili matatu kutoka kwa hawa wahusika wa Buhongwa Kwaya. Naam, kwa majina unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa John Eliasi, ni mwimbaji wa kwaya ya AIC Buhongwa, Tanzania. Kwa kweli kwa siku ya leo tunamshukuru Mungu sana, imekuwa ni ibada njema sana. Kwanza ibada imekuwa ya kitofauti sana, hata ukiangalia jinsi tulivyovaa ni tunaita old school. Kwa hiyo imekuwa ni ibada njema, lakini ni ibada iliyoambatana na shukrani yetu sisi kama kwaya kwa mambo mengi aliyotutendea Mungu toka mwaka jana kufika leo. Tumeona si vizuri kukaa pasipo kumshukuru Mungu. Hivyo siku ya leo ilikuwa ni siku yetu ya shukrani. Tumemshukuru Mungu kwa sadaka na kwa nyimbo zetu pia. Kwa hiyo napenda kumshukuru Mungu sana katika ibada ya leo, imekuwa ni ibada njema sana hapa Bethlehem Buhongwa.
Naam, una nini cha kuambia wana AICT au wadau na watu mbalimbali wanaotazama Inland TV kwa habari ya Inland TV? Una kitu gani cha kuongea juu ya Inland TV?
Mimi napenda sana kushukuru kwanza uongozi wetu wa AIC kwa namna walivyoona sisi kama kanisa kongwe tumeweza kupata televisheni yetu ambayo ni Inland. Ni TV nzuri sana na TV iko kwa ajili ya kutupromoti sisi wanakwaya pamoja na wahubiri kwa namna moja au nyingine kuweza kuipeleka injili ya Mungu mbali zaidi. Kwa hiyo ningependa watu wote niwakaribishe waweze kuangalia Inland TV kupitia kingamuzi cha Azam. Kwa wewe ambaye hauna, unaweza ukatafuta na ukaweza kupata amani na burudani kupitia Inland TV.
Naam, mpendwa mtazamaji wa Inland TV, Nikiripoti kutoka katika kanisa la AICT Bethlehem Buhongwa hapa Mwanza, mimi ni Jackson Makeba, Inland TV. Asante.